Zitakuwa bayana siri.
Mheshimiwa Naibu Chief Kadhi Mkuu wa Tanzania Bara na mjumbe Baraza la Ulama BAKWATA Taifa Sheikh Ali Hamisi Ngeruko, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa Sheikh Hamisi Saidi Mataka, Mheshimiwa Chief Kadhi wetu wa mkoa wa Dodoma Sheikh Kisu Mvumbo, wajumbe Baraza la Mashekhe mkoa wa Dodoma, lakini mwenyekiti wetu wa halmashauri BAKWATA, katibu wa mkoa, mashekhe wa wilaya nyote mliohudhuria kutoka wilaya mbalimbali, wajumbe baraza la mashekhe mkoa na wilaya, mashekhe wa kata nyote mliohudhuria kwa ujumla wenu, maimamu wa misikiti yote mliohudhuria hapa, viongozi wa JUWAKITA mkoa na wilaya wenyeji, lakini viongozi wa JUVIKIBA mkoa na wilaya wenyeji, na waandishi wote wa habari, niseme tena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo niseme tu karibuni sana wote mliohudhuria, na mimi niwaambie kwa sababu ndo mwenyeji wa eneo hili pia, karibuni sana, na inshallah tumepata bahati, na niseme tuna bahati kubwa, na huu ni upendo mkubwa kutoka kwa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Na ukitaka uone ni upendo mkubwa, mikoa iko mingi, lakini tunashukuru kwa sababu yale matukio ya kitaifa tunapoletewa, na nyinyi mmekuwa wakarimu, mnayachukua na mnayabeba kwa mikono miwili, na tunayafanyia kazi, haki ya kuyafanyia kazi. Tulikuwa tuna maulidi ya kitaifa, walillahi alhamdu, imekwenda vizuri, ni maulidi ya kimkakati. Lakini tumekuja na BAKWATA Online Academy, tumeletewa na Mheshimiwa Mufti kwamba Dodoma ifanyike BAKWATA Online Academy. Juzi tu hata mwezi haujamalizika, walillahi alhamdu, mambo yaliyokuwa jinsi yalivyokuwa, manake laisa alkhabaru kalmuayana, haikuwa habari kama kufanana na mtu aliyeshuhudia live. Kwa hivyo jambo lilikuwa kubwa, lakini sasa tumeletewa jambo lingine tena la kuzindua idara mbalimbali na mafunzo ambayo kwa upande wa sekta ya mahakama ya kadhi, na hilo alhamdulillah pia tumelipokea Mheshimiwa Mufti, na insha Allah mashekhe wote waliopo hapa, maimamu, walimu wako tayari kulipokea na tuko tayari kusikiliza, lakini sio kusikiliza tu, bali kufanyia kazi na kuya, kama wewe mwenyewe unavyosema mpango kazi wako unataka uwafikie mpaka watu wa chini, na ndio maana tumewambia mpaka walimu wa madrasa nao wafike, ili litakalotoka hapa basi imamu atajua atalifikisha vipi kwa waumini wake, shekhe wa kata atajua atafikisha vipi kwenye kata yake, shekhe wa wilaya atafikisha vipi kwenye wilaya yake, lakini pia vile vile mwalimu wa madrasa atalifundisha vipi katika madrasa yake, lakini wale makatibu na wenye viti watendaji namna gani watafanyia kazi maagizo hayo kiutendaji. Lakini pia mama zangu JUWAKITA nao mashallah wapo hapa, watajua namna gani, kwa sababu sheria haimuhusu mwanamume tu, sheria inamhusu mpaka mwanamke. Kuna masala mengi, masala ya eda ya kufiwa, masala ya eda ya kuachwa, mambo yote ni masala pia yanahusu wanawake, hukuku zaujia zote zipo zinawahusu pia mambo mengi yatazungumzwa leo. Kwa hiyo mimi si msemaji, nimesimama kwa nafasi yangu kwanza kuwakaribisha wageni wetu kwa heshima kubwa na taadhima, lakini pia vile vile na nyinyi pia kuwakaribisha, japo ni wenyeji, lakini si wenyeji wa eneo hili. Lakini niseme tu Mheshimiwa Mufti, eneo hili hawa walimu, maimamu, mashehe hawaishi vikao kila siku vya kiutendaji. Kwa hiyo nishukuru sana BAKWATA wilaya ya Dodoma mjini chini ya shekhe wa wilaya, kazi kubwa wanaoifanya mashehe wa kata, maimamu na walimu wa madrasa. Hivi jana tu kama sikosea ujuzi, kulikuwa kuna kikao hapa na kikao hiko kilikuwa pia cha maandalizi ya kikao hiki kinachokuja leo. Niseme mpaka hapa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na baada ya hapa moja kwa moja sasa Niingie kumkaribisha mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA Taifa, Sheikh Hamisi Said Mataka, aweze kutoa neno. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tafadhali mheshimiwa.